Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Umoja wa Mataifa umekataa pendekezo la Donald Trump katika kuichukua Gaza na kuimiliki. Pendekezo la Rais Donald Trump kwamba Marekani itachukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuwahamisha watu wake limeendelea kupingwa vikali ndani ya mipaka ya Palestina na nje ya mipaka hiyo, lakini wakati huu Umoja wa Mataifa umeingilia kati. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekataa pendekezo la Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba Marekani itadhibiti eneo la Palestina la ukanda wa Gaza na kuwahamisha watu wake wote. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumanne, akiwa pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Donald Trump, rais wa Marekani, kwa mshangao mkubwa alipendekeza umiliki wa muda mrefu wa Gaza na Marekani na kuibua ukosoaji kutoka katika jumuiya mbalimbali za kimataifa. Akizungumza kwa kamati ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za Wapalestina, Guterres amesema kimsingi utekelezaji wa haki za Wapalestina unahusu haki ya Wapalestina kuishi kama binadamu katika nchi ya uhuru, lakini tumeshuhudia haki hizo zikibanwa koo na kutupiliwa mbali. Guterres amesisitiza suluhisho la mataifa mawili huku Israel na Wapalestina wakiishi kwa amani. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric alipoulizwa kuhusu pendekezo la Trump amesema hatua yoyote ya kuwahamisha watu wa Gaza ni safisha safisha ya kikabila. Amesisitiza juu ya umuhimu wa kuheshimu sheria za kimataifa na kuepusha aina yoyote ya safisha safisha ya kikabila. Kufuatia ukosoaji wa kimataifa, maafisa wa utawala wa Trump walionekana wakirudi nyuma kuhusu pendekezo la Trump, wakisema hatua yoyote ya kuwaondoa Wapalestina kutoka Gaza itakuwa ya muda tu, wakati eneo kubwa lililoharibiwa likijengwa upya. Pia walisema Trump hakutoa hakikisho la kupeleka wanajeshi Gaza kutekeleza mpango wake. Mjumbe wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour ameitisha mkutano wa kimataifa wenye tija katika Umoja wa Mataifa kujadili suala hilo ambao umepangwa kufanyika mwezi Juni, huku Saudi Arabia na Ufaransa zikiwa mwenyekiti mwenza. Mansour amesisitiza msimamo wa Wapalestina kupinga na kukataa mpango wa Trump wa kulitoa eneo la Gaza na kusema kwamba hawataondoka Gaza kwa kuwa ni sehemu ya nchi yao na hawana nchi nyingine mbali na dola ya Kipalestina. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi wamesema hatua yoyote ya kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza au Ukingo wa Magharibi haitakubalika. Kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya Rais wa Ufaransa, viongozi hao wawili wamesema hayo baada ya mazungumzo yao ya simu siku ya Jumatano, wakisema itakuwa ni ukiukwaji wa sheria ya kimataifa, kikwazo kwa suluhu la mataifa mawili yenye nguvu kubwa ya kudhoofisha utulivu wa Misri na Jordan. Al-Sisi amemwambia Macron kwamba jumuiya ya kimataifa lazima ibebe dhamana isaidie utekelezaji wa mpango wa suluhisho la mataifa mawili katika kutanzua mzozo baina ya Israel na Palestina. Canada pia imesema msimamo wake wa muda mrefu kuhusu Gaza haujabadilika. Waziri wa mambo ya nje wa Canada Melanie Joly amesema katika taarifa iliyoandikwa siku ya Jumatano kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Canada bado inaheshimu na imejitolea kwa dhati kwa juhudi za upatanisho kusuluhisha mzozo wa mataifa mawili ya Palestina na Israel. Hata hivyo, maelfu ya waandamanaji wamekusanyika katika miji mbalimbali ya Marekani siku ya Jumatano kupinga mipango ya awali ya utawala wa Trump, wakilalamika kuhusu hatua kali dhidi ya uhamiaji, ukandamizaji wa haki za watu waliozaliwa na jinsia tata na pendekezo la kuhamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza. Waandamanaji hao huko Philadelphia, katika miji mikuu ya majimbo ya Minnesota, Michigan, Texas, Wisconsin, Indiana na kwingineko walibeba mabango kumpinga Trump na bilionea Elon Musk, kiongozi wa idara mpya ya Trump inayoshughulikia utendaji na mradi wa mwaka 2025 wa serikali ya Marekani na jamii ya Wamarekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utafahamu mengi kupitia hapa hapa The World News, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Naitwa Adam Hussein.